E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku hakukomeaga tu kuposti video kwenye akaunti yake Instagram ambayo anamjibu Mwakinyo pamoja na Manara kufurahia, Manara na Mwakinyo kufurahia Mwijaku kupata janga la wale wanafunzi. Sasa Mwijaku bwana aliposti tena ujumbe kwenye akaunti yake Instagram akimchana Mwakinyo kwa kumwambia kwamba wewe Mukinyo, kaa udili na kesi yako ya murder case na uachane na mambo ya kitoyo. Lakini hapa labda alikuwa amesha kwamba ya kitoto, au anasema kwamba unajua kabisa ulikusudia kuua na naamini mahakama itatenda haki inavyopaswa na unapaswa kufungwa wewe. Watu wa Tanga wafurahi na acha kabisa kumsumbua mwana FA, hawezi kukusaidia kwenye murder case. So huyo ni Mwijaku ameweza pia kumchana Mwakinyo kwamba Mwakinyo anashtakiwa na kesi ya mada, yani kesi ya mauaji, kwa sababu Mwijaku anasema Mwakinyo alikusudia, ni kama alikusudia kuua. Kwa hivyo Mwakinyo sasa hivi kitu ambacho anakifanya ni kumuomba mwana FA waziri, naibu waziri aweze kumsaidia katika ishu yake hiyo ya kesi. Kitu ambacho Mwijaku anasema Mwakinyo, wacha kumsumbua mwana FA kwa sababu hawezi kukusaidia kwenye kesi ya mada. Da, haya mambo jamani haya. Wanauvuana kwelikweli nguo hawa. Huyu akaja akasema bondia kaingia mtumbwi wa vibwengo. Ifike mahali jamani Cox apewe au rais Instagram. Kuweza kwamba vita ya Mdigo na Muha anasema ni mishono tu. Huyo Mwijaku kweli amesoma shule, mbona kuandika ajui? Kwa kwamba bondia naye kayataka. Haluselo Mgosi kuchalula nyuki. Haluselo Mgosi kuchalula nyuki. Ana maana gani huyo?